Hizo nguvu zako hakuna mahali zitatufuata, hakuna mahali itatupata katika jina la
Wewe kwenda huko hivyo na hiyo jina la Yesu na fanya hivi. Tokeni hapa,
Nini
Yesu.
mnaniwestia time.
unatufukuza kwa boma yetu?
Leta hapa.
Hatutoki, hatutatoka,
Leta hapa. Odhi. Leta panga.
Unatufukuza kwa boma yetu.
Leta panga.
hatutatoka,
Odhi, leta panga.
Wachana na mama yetu.
hatutatoka, hatutoki.
Kuja na panga. Ona mwanaume mzima yende kwanza tena anatoroka.
Tutakuwekelea hizi viti, tutakuchapa na hizi viti.
Harakisha. Wewe.
Hello guys, it's your girl Ruth Mbone. Tunashukuru mmekuwa na sisi, tunasema ni asante, haijakuwa rahisi. You can't take it for granted guys. Please pale enda kwa Olebo, subscribe, share, like and comment guys.
Olebo kitu gani wewe bana? Na hiyo like na share zenyu. Hebu fanyeni haraka mtoke hapa hivi.
Rudi kwangu Ruth Mbone, please like, share and subscribe.
Ah, we sijui na Ruth nini nini. Fanyeni haraka mtoke. Mnaniwestia time hapa hivi, kuna vitu mingi zenye nilikuwa nafanya.
Guys, mnaona kitu yenye ilifanyika jana, ikuwa rahisi.
Ni nini ilifanyika?
Tumekuwa na ungumu, tumepitia mangumu, tujaoga, tujakula na bado tumesimama na nyinyi mmesimama na sisi na tunasema ni asante, tunashukuru kabisa.
Ni nini ilifanyika? We Ruth, fanya haraka utoke hapa. We Caleb, beba huyu sister yako muende. Mnaniwestia time hapa. Mmeniita hapa hivi, nimekuja nimeketi.
Si utulie, relax, niongee tafadhali, tafadhali tulia niongee na kuomba.
Bado mnaniambia hapa hivi sijui like sijui and share.
Unajua mzee, unajua siku zako zimehesabiwa na zimekaribia, na hii kiburi yenye uko nayo yote itaisha na itaisha tu leo.
Siku zangu gani zimehesabiwa na zimekaribia? Ona hata venye umbu imekuuma usiku mzima, sijui ni ilikuwa umbu inakuuma ama ni nini.
Ona Caleb na Ruth, aki please, si mnyamaze tu, tulieni. Si niliwaambia maneno ya jana? Jana si tulikuwa hapa.
Guys, mnajua kenye ilifanyika jana.
Kumbe ni wewe unanitangazanga hapa hivi.
Tulieni.
Sio wewe na guys wako hivi. Semeni kitu yenye imewaleta hapa hivi na muende. Ha? Au maguys wako wenye nawaambia sijui like and share ni wananijua. Kwanza umewajua, umewaambia kwanza mimi ni nani? Una nini hapa hivi sijui guys, sijui like and share, sijui nini.
Unajua nguvu yenye imekuwa bestowed upon us, eh? Kwa maovu zote umefanya na kwa maovu zote umefanya kwa familia yetu, lazima itakwisha.
Nguvu gani?
Na usidhani sisi ni wale wenye hapo nyuma ulikuwa
Nguvu gani?
Caleb, Caleb,
unatutishia. Saa hizi nguvu zenye tuko nazo
Caleb, tafadhali,
Nguvu gani?
hautuwezi.
Ziko wapi?
tafadhali tulieni,
acha kujibizana nao.
Unajua unijui. Wewe naweza kugeuza
tulieni,
Guys,
kuku saizi hapa.
nataka ndugu yangu wenye wako hapa, wenye wajui watu tuko nao wajiintroduce at least muwajue.
We hebu fanya haraka wenye tunajua hapa hivi sijui na hao maguys hata wenyewe sijai waona.
Hello family, welcome back.
Fanyeni haraka tutoke hapa.
Mliona chenye ilifanyika hapa jana, mwili ilitokea from nowhere tena ikapotea, hatujui ni nini inaendelea kwa hii boma. Na kwa wale wenye wako na sisi, wale wenye wanatuambia, wanatuchangamsha, tunasema ni asante sana, na lazima kwa sababu ni Team Holy Battalion, hakuna chenye mai tushinda, na najua mtakuwa na sisi na hakuna chenye itatushinda.
We bado unataka kujua ni nini inaendelea kwa hii boma huyu mtu? Ati Holy Battalion, Holy Battalion kitu gani? Kwanza hiyo mambo ya Holy Battalion sijui nimesikia sijui ati nyinyi ni junior wale ni senior sijui nini.
Wewe uko na mdomo na hii kichwa inakaa kama sijui ya nini, uko na mdomo sana.
Na hiyo sijui maki yako sijui nini.
Wewe hautaniambia anything.
Tulia,
Mimi nitakuja kuwamaliza ati Holy
tulieni.
This man has gone too much.
Battalion, Holy Battalion, Holy Battalion kitu gani?
Achana na yeye, achana na yeye, achana na ongea.
Nyamazeni tafadhali.
This man has gone too much.
Sawa.
Eh?
Hatuwezi hata ingia kwa boma yetu kwa sababu ni kama amechukua kila kitu.
Hamwezi ingia juu sio yenyu.
Mimi nawaambia mtulie.
Kukaa nje, wewe unafurahia kukaa nje huko?
Huyu sijafurahia.
Hamwezi ingia juu sio yenyu.
Tulieni.
Mmekuwa wapi hizo miaka zote?
Huyu mtu wachaneni na yeye.
Hizo siku zote mmekuwa wapi?
Umekuwa ukitutesa wewe. Tunajua wewe ni mchawi na tunakujua. Na ile mwili yenye ilikuwa hapa, tunajua ni wewe. Wewe mwenyewe ndio ulileta hiyo mwili hapa.
Oh, sasa niite lawyer aseme ni mimi.
Na hatutaogopa. Hatutaogopa.
Twende kotini useme ni mimi nilileta mwili hapa.
Mam,
Caleb, nyamaza.
Caleb, relax.
naweza kuambia.
hatutakuogopa.
Tuko stressed up leo mpaka dada yetu Cynthia ajaamka hapo mahali penye tulilala kwa kichaka, yani analia, hatujakula, hatujalala, hatujafanya nini, anashindwa huku ni wapi.
Cynthia si ni yeye alitaka.
Unaona?
Si ni yeye aliamua kufuatana na watu wenye hawajui ati sijui mama yake sijui.
Ruth, remember we have to stay strong and we have to fight because we are strong and we are guided.
Huyu anaweza kuwa mama ya Cynthia. Wewe huwezi kuwa strong.
Eh?
Umekuwa strong sijui vitu gani?
Ufai kukuwa weak.
Umekuwa strong kuanzia siku gani? Wewe umeiambia watu mimi ni nani?
Mipango yako ya kuleta mwili hapa
Ona tafadhali Caleb,
Tafadhali unaweza kaa na heshima, unaweza kaa tu na heshima na utuheshimu dakika
ulikuwa na haja gani ya kuleta mwili hapa?
Haiko wapi hiyo mwili?
kidogo.
si mnyamaze, mtulie kwanza.
Iko wapi hiyo mwili?
Na unafurahia sisi tukilala nje, hatuwezi tukaingia kwa boma yetu.
Huyu mtu ako na nguvu zingine zenye zitafanya mambo zingine hapa, mtashangaa.
Oh, wewe naye kazi yako ni kunitangaza, si ndio?
Ah, mimi
Kazi yako ni kunisema sema, si ndio? Umeleta sijui haya, sijui anajiitwa sijui Olibatario, sijui Olibatario nini nini nini.
hakuna kitu nimesema.
Kwanza nitawamaliza na huyo Makwenyu, hamuijui.
Tunajua
Ongea mzee, ongea.
Si
umetusambaratisha,
Naona
mnaona sasa?
umeharibu familia yetu, lakini
uko na kiburi sana, ongea.
Eh, ba huyo sasa ndiye amebaki, sijui mnasema ati
tupe tu dakika kidogo tujieleze.
Mnaona?
sijui ako na Mungu ndani yake,
Nawaambia mtulie,
Ongea,
sijui nini nini
hamsikii.
tulieni, tulieni tu.
nini nini. Hamunijui.
Tulieni.
Ongea. Naona uko na kiburi sana.
Huyo tunampigia hesabu.
Tunataka utuelezee.
Hata maybe leo tunaweza mpeleka kwa bahari. Unasema nini? Unaniambia unakuja kunitisha tisha hapa hivi sijui nini nini.
Si unaona nimewaambia mnyamaze. Tulieni.
Wewe kama
Nyamazeni huyu mtu.
Na wewe pia niko na wewe.
unataka kurudi na huyo mtu urudi, usiseme hapa tunyamaze tunyamaze.
Wewe pia niko na wewe. Kuleta leta watu hapo hivi sijui unawaambia sijui unaenda ukisema sema siri zangu.
Si niliwaambia huyu ako na nguvu ingine yenye inaweza fanya maneno hapa kila mtu ashangae. Huyu ndiye mwenye ile nguvu ya ile nyungu.
Sisi pia tuko na nguvu na tulilindwa, tumelindwa kwa sababu hatuwezi kuwa tumelala hapo nje na tumelala na wewe.
Unajua hata nawaambia mtulie basi.
Tumezingirwa na damu ya Yesu.
Utatafuta mahali ya kwenda
Si
Wacha nikuambie,
kulala wewe.
mtulie kwanza huyu mtu amalize hiyo maneno yenye anaongea mingi mpaka tujue ni nini.
sikia. Ona wewe secretary, uko na side yake ama uko side yetu?
Yes. Mimi
Uta choose.
Tunataka kujua.
Huyu alitakazwa, lakini bado moyo yake ni ngumu kabisa.
Choose uko side gani? Unasikia?
sana.
Hebu fanyeni haraka mrudi mlale huko kwa msitu.
Itabidi uchague uko huko ama uko huku. Na sisi sahii hatutaki maneno yako, unasikia?
Haya.
Juu unaona ni kama uko side, uko pande mbili.
Sasa kama
Mimi
You should choose.
mmeshinda,
si uko pande mbili.
Choose one side then.
Si
Okay?
sasa kama mmekuja hapa kupiga mdomo kupiga kelele ndio mmeniita nikuje nikae chini nipige kelele.
nawatetea tu kwa sababu nawatetea kwa sababu hapa huyu.
Hakuna nguvu ya giza yenye inaweza nguvu ya Mungu.
Unajua
God
Wewe unajua
mimi
Na
is so powerful.
huyu nimeshakanyanga kwake najua.
wewe usidhani mimi ni yule kijana mwenye ulikuwa unatishia hapo nyuma. Saa hizi mimi nimebadilika.
haya, semeni basi kitu imewaleta.
Mimi ni mtu tofauti.
Semeni basi kitu imewaleta.
Hakuna kitu yenye utatufanyia kwa hii boma.
Boma ni boma ya
Basi sawa,
And we are
baba yetu.
Tumeshaingia kwa boma yetu.
here to stay. Unasikia?
Si mseme kitu yenye imewaleta basi.
Mama yetu ako hapa to stay, unasikia? Hautatutisha na ututishi.
To stay wapi?
Tumeingia hapa kwa boma yetu.
Here, hii ni boma ya baba yetu. Na tutaishi na mama yetu ataishi hapa.
Nani amewaambia ni boma ya baba? Boma ya baba yenyu kuanzia siku gani?
Najua kuna kiburi, hata ruka kuja ucheze hata ngoma hapa, kuja ucheze ngoma, lakini hatutoki hapa. Hata kama umetufungia nyumba huko huko nje, tukae nje tuumwe na mbu, tunalindwa na nyota yenye inatulinda.
Kalebu, nakumbuka jana ukichomwa hapa. Si utulie kwanza tujue
Unajua utasema tu
Mimi mzima hadi wa leo,
hivi huyu ni nani.
unaona hiyo mdomo itaita
Nalindwa, ndio maana sikuweza
Hawezi
hapa.
kuchomeka hadi nikufe.
tulia, hawezi tulia.
I am strong.
Utaita huyo ama Omosh kuja na hiyo.
Wewe
Mtaita Omosh atoe hapa na panga.
ulileta mwili hapa, matarajio yako na hiyo mwili ilikuwa gani? Ulikuwa unadhani tutashtuka tutoke huku? Huku tumeleta mama yetu
Mam, tulia.
Yeah.
Mama yenyu afanye nini hapa?
mwenye mliamua kutupa huko Tanzania
Hapa ni kwangu na ni lazima nikae
Mkamfungia
Nani
hapa.
asiwahi rudi kwa boma yake.
amekwambia hapa ni kwako?
Hapa ni kwangu.
Hapa huwezi kaa. Hapa huwezi kaa juu hapa
Hapa ni kwangu ndio nitakaa.
Hapa ndio mama yetu atakaa. Na hapa ndiye atakaa naone sisi, mimi na Caleb tukiendelea na maisha
imeandikwa wapi ni kwake?
na Tasin.
happy family na Cynthia.
Hapa ndio kwangu.
Haiwezekani. Na kama itabidi akae hapa hivi.
Hata kama mliua mume wangu hapa ndio nitaishi.
Kama itabidi haiwezekani. Hapa hivi huwezi kaa.
Tutakaa.
Hapa huwezi kaa. Hapa ni mimi sana ndo niliacha na mimi na hapa ndo nasimama na hapa. Na kama itabidi
Uliachwa na nani? Uliachwa na nani hapa?
Nani alikuacha hapa?
wewe umekuwa hapa hivi miaka ngapi?
Uliachwa na nani hapa?
Ulitoka hapa hivi miaka ngapi?
We, tuheshimiane tafadhali.
Wewe ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Kumaanisha wewe ndio uliua baba yetu. Kama wewe ulikuwa rafiki ya baba, alafu unakuja unarithi mali ya baba yangu
Yeye ndiye alikuwa chanzo ya hiyo maneno.
Uko na evidence?
na unachukua hadi boma yake.
Uko na evidence babako ni mimi niliua?
Kumbe ulikuwa unaficha ficha nyuma yangu ati sijui mara yangu ndio alifanya hizo matendo, kumbe ni wewe.
Uko na evidence?
Mchawi mkubwa kabisa.
Uko na evidence?
Na hatuogopi saizi, hatuogopi. Your days are numbered and you will be doomed.
Secretary, umekaa hapo sahii unafikiria nini? Nini unawaza next?
Huyu mama yenyu kama ni lazima akae hapa.
Ama umekuja hapa kupima pia sisi akili zetu ama ni nini?
Kama ni lazima aishi hapa, ni lazima aolewe na mimi.
Hapana. Umenyamaza hivi unawaza. Unawaza nini?
Aolewe na nani? Hebu sikia huyu mjinga.
Ni lazima aolewe na mimi na azae kwanza mapacha na mimi.
Nani?
Wewe una akili wewe?
Nani?
Alafu nyinyi
We mtoto mdogo, mbona unanikosea heshima?
mtoke muende muishi huko hivyo kwa msitu.
Eh?
Mayowe, Nyasaye wuora, Nyasaye
Mi niolewe na wewe?
Si ndio?
mama, Nyasaye
Nilale na wewe?
Si ndio?
wanje.
We mtoto mdogo, wacha kunikosea heshima.
Unaita watu watoto.
Hiyo ni njia moja ya kunitusi.
Caleb.
Umenitusi sana vibaya sana mbele ya watoto wangu.
Ah,
We ni mtoto mdogo sana.
Mam, huyu ndiye
hakuna kitu
Ufai kuongea hivyo mbele yangu.
alikuwa bwana ya Cynthia.
tunaweza sema hapa.
Yeah?
Huyu ndiye alikuwa bwana ya Cynthia. Anasema tena anataka ukuwe mke wake.
Mbona ananitusi?
Hey, Mungu wangu.
Eh? Si hiyo ni matusi mbaya sana? Eh?
Wewe unamjua Cynthia?
Hizi ni uchawi.
Wewe umekosea adabu.
Na hizo uchawi zako.
Umekosea heshima.
Mumeenda mumekoroga Cynthia na hizo vitu zenyu, alafu hapa hivi mnakuja kunini hapa hivi sijui. Sasa hivi hata sijui mke wangu alienda wapi. Ha? Mnasema ati sijui amelala huko hivyo na nini.
Kwa hivyo nyinyi ndio wale wa kukula kuku na vifaranga zao zote.
Eh.
Si ndio?
Kwani iliandika wapi?
Eh?
Iliandika wapi ni baya? Mboga ni mboga.
Kwa hii lika yangu nastahili kuzaa? Hmm? Kwa hii umri yangu.
Basi kama huwezi, hiyo inamaanisha huwezi kaa kwa hii boma.
Eh? Hapa ni kwangu.
Hiyo haiwezi kaa, haiwezekani.
Hii ni mali ya mzee wangu tulitafuta na yeye.
Hiyo haiwezekani.
Lazima nikae hapa na watoto wangu.
Hiyo haiwezekani.
We ndio utaama.
Mwacha venye mlienda kuoga huko hivyo venye mlienda kuoga huko kwa mtaro bado.
We ndio utatoka hapa.
Huko ndo mnaenda mnaoga mnalala huko.
Wacha hivyo vile mlitufungia geti tusiingie hapa ndani.
Ah.
Hapa ni kwangu.
Na si mkienda sina
Caleb, say something.
ikizidi nafungulia tu umbwa.
Nini inaendelea?
You have to be strong because we are being led, eh? Huyu jamaa atapiga mdomo hapa, atasema kila kitu yenye atasema, lakini ujue hivi karibuni kila kitu yenye umefanya, maovu zote zimefanya, familia zote zenye
Nitafungulia umbwa pale hivyo utaonekana hapa. Nitafungulia umbwa pale utaonekana hapa.
Sasa
umetesa na hizi matendo yako mabaya.
Acha nikuambie sasa. Unaona hii boma venye tumeingia hivi. We are here to stay.
Okay?
Labda muende mkaishi huko kwanza hata nyinyi sio
Unasikia? Hii ni boma yetu na sisi tukitoka hapa tunaenda kutafuta. Labda tuache mama yetu akiwa sawa.
Nikiwa safe.
Kwanza nyinyi hata sio watoto wa hii boma. Sijui hata tunasumbuana na nini. Simuulize mama yenu hapa.
Mnajua huyu kwa nini ako na hiyo makasiriko yote? Kwa sababu ile Unaona ile nyungu
ni wewe ndio ulituzaa.
wewe ndio ulinisaliza hao watoto.
Wewe kichwa yako iko na uji Imejaa tu uji.
wewe. Nguvu zake zimeisha. Sasa mpeleke mbio kabisa, msikubali
muulize mama yenu baba yenu alafu muende huko. Hapa hivi naye mkai.
Hapa ni kwangu, upende usipende, hapa ndio naishi na watoto wangu.
Not unless urudi Tanzania mahali ulitoka huku hivi.
Oh, ndio mlinifurusha na madawa niende nikufie huko Tanzania. Nimerudi. Shetani hana nguvu Nimerudi.
kabisa.
Na hizo nguvu
mtaibika. Hiyo mapepo yenu mtashindwa nayo.
Unahesabiwa tu masiku, uko karibu kuwa wazimu hapa hivi.
Nani? Back to the sender. Pokea mizigo yako. Hiyo ni uchawi.
Wazimu, lakini kwa sababu saa hizi ni familia ya Mungu, hiyo wazimu itakurudia wewe Kwanza na familia yako yote au wenye unawajua.
mara saba. Nyinyi ndio mtaangamia.
Junior ama sijui nini Junior wewe. Kwanza wewe before nimalize Mark wewe ndio I think naweza malizana na wewe mara ya kwanza.
Wewe ndio wa kwanza.
Amka ufanye.
Wewe ndio wa kwanza.
Amka, kama kuna hiyo nguvu amka, onyesha hiyo nguvu yako.
Tukuone saa hii, tuone. Tuone.
Onyesha nguvu yako.
Tunataka kuona
nguvu zako basi tuone. Si wewe ni mchawi mkubwa? Unaongeza hao wachawi wengine nguvu.
Sisi tunaamini Mungu. Hatuna hizo nguvu za uchawi.
Ni sawa na huyo Mungu wenyu hapa naye mkai ndiye muamini huyo.
Tunakaa upende usipende.
Mkiendelea kufuatana na nyayo zangu ninawamaliza
nyinyi wote. Yaani mtu ni giza, amefuata giza, yani yeye akutunda
hautatumaliza,
anakaa shetani mwenyewe.
Kwani shetani
ni pepo.
Uzuri saa hii hana ile nguvu.
Shetani.
Uzuri ile nguvu alikuwa nayo mingi isiwastue. Saa hii hana ile nyungu vile Maka alichukua, si niliwaambia, nilisikia hata mimi kwa mwili yangu ni kama nimeishiwa na nguvu fulani.
Na bado na nini, mbona uko na wasiwasi mingi?
Sina wasi. Mimi niko hapana. Mimi sitaki
uko huku ama uko huko.
Tukikuleta huku tulikuwa tunajua utatusaidia. Na sasa tumefika hapa tena unaongea unatuambia
anaogopa mara uoga mara nini. Uko huku?
Niko pande yenu, mimi si yuko pande yako kwa Sam, hapana. Zile ile nyungu ile Nyungu kitu yenye ilinionyesha.
na usikue nyoka tafadhali. Unakuja unampelekea za huku za huku. Usikue nyoka tafadhali. Ule nyoka anakuja
unakanyaga hapa tena unakanyaga huku.
Anarudi anaambia wale.
Wewe sasa ni kukumaliza tu.
Wewe mzee.
Hautanimaliza hata.
Kuwa na msimamo. Unastahili ukuwe na msimamo.
In Jesus name hautanimaliza.
Mama yangu, uko na nini ya kusema mama?
Mimi vile tuliingia kwa poma yangu nimefurahi na hakuna kitu kitatutoa kwa hii poma yangu. Liwe liwalo. Huyu ni mtoto mdogo amenikosea heshima kuniambia ati anataka anioe. Anisalize. Mimi mpaka nimefika menopause.
Kama iwezi.
Si niyo ni kunikosea heshima.
Hata nani, hata kuna mtu kwa Biblia mke wa Abraham pia alizaa kama komeno.
Wewe ni mtoto mdogo sana. You are very young.
Hizo ni vitu za kawaida. Lakini mam, umeangalia umeona hata
kwa ukoo wetu hakuna tabia kama hizo.
Nyumba hadi imebadilishwa, sijui inakaa kama nini. Imeng'olewa side moja.
Si ilikuwa ya nyasi, saizi imewekwa ya mabati alafu unakuja hapa nyumba imebadilishwa. Wewe naye ni nini nakusumbua?
Kinyi tunataka saa hizi, tunataka uende ubebe virago zako na uondoke.
Utoke.
Boma na hizo
utoke.
Mili zote umezika.
Utoke.
Ubebe hizo uchawi uende
Hata hafai kubeba kitu, inafaa vitu zake zote tuzichome.
Toka.
Kijiji yote.
Toka.
Mimi mwenye boma.
Toka.
Hii kijiji yote inajua ni mimi mwenye boma. Hata nikiamua tu, okay, hata nikisema tu muende mkae mkaishi, hata kulala mwezi lala.
Ruth, unakumbuka wakati tulikuwa tunaingia, watu wanatuangalia, watu wako tu zile za ni kina nani hao?
Ni kina nani?
Boma yetu sasa imekuwa boma ya wachawi.
Makaburi kila mahali.
Yaani mili kila mahali, mili kila
Hiyo ndio kazi kumbe mnafanyanga hapa.
Sasa wewe Wewe na hiyo mdomo yako
uchukue hizo mili zote. hizo zenye zinatoka toka hapa uende nazo.
Wewe na hiyo mdomo yako tutakuweka kwa hivi pale, utakaa kwa ile kona.
Sasa wewe unataka kuua nani ubakishe nani?
Wewe
Wewe ndio next.
Mimi siwezi kufa in Jesus name. Hizo nguvu zako nilishapeana na zikaenda kuzimu.
Hakuna kitu yenye unaweza tufanyia.
Utaweza.
Sisi nguvu zenye tulijazwa.
Mimi siwezi rudi.
Hakuna kitu yenye utatufanya.
Mimi siwezi.
Sisi wajinga.
Anaonanga sisi ni wajinga.
Ufala kwa
na siku zako.
Siku zako zimefika saa hii.
Siku zako
Utaondoka hapa.
Ile kelele yenye mlipiga huko hivyo Usiku mmeshinda hapo mmenipigia kelele silali ati sijui ati Olibatali Olibatali.
Your days are numbered.
Nyinyi mnajua hata hiyo Olibatali yenye mnasema.
Huyu ajua najua Kenya
Do you know even the meaning of that Olibatali ati Olibatali Junior sasa Ati wamejitokezea.
We ndio hata ujui.
Do you know the meaning? Mnajua na nini mnafanya? Hao watu wanakujanga hapo usiku na waongeza nguvu hapo hivi unasema sijui nini nini sijui Mark sasa yako huko hivi ati anawaongeza power, nyota inang'aa, nyota inawafuata.
Ongea, ongea.
Kwanza huyo ndo tutazika, huyo ndio mtu mwenye kwanza tutamaliza, alafu sasa ndio tuende tuingiane na wewe.
Mnataka kumaliza nani? Ongea.
Olibatario senior, alafu sasa hii junior naye hata ndio sasa imeanza ndio sasa imeanza na inataka kuanza na juu.
Huyu mzee ni kama amerogwa akili kweli.
Huyu amechanganyikiwa.
Kweli? Eh?
Hmm?
Nani amerogwa akili?
Yaani hiyo uchawi imejaa kwa akili, kenye unafikiria tu ni vitu zingine hata unaelewa chenye unasema kweli we mzee?
Umechanganyikiwa.
Wewe umeisha. Ujui mwenye unaongea na yeye. Unanionanga tu. Ujui mwenye unaongea na yeye.
Amecheza mpaka na ule batali.
Ujui mwenye unaongea na yeye. Ati amefanya nini?
Sasa wewe na hizi kiburi zote, si ungeweza kufanya chenye unataka kufanya. Kama unataka kuua mtu ua, kama ni mimi unataka kuniua, uniue. Kwa sababu kazi yako tu ni maovu, maovu,
Maovu tu, uaji.
Wewe ni mdogo. Nataka kuanza na huyo mkubwa wenyu, huyo senior. Huyo senior, huyo mkubwa wenyu wa Walibata, huyo kuongeza watu power, huyo mwenye sijui Mungu ako ndani yake.
Sasa Huyo ndiye akitaka kukumaliza, atakumaliza hata sasa hivi venye unaongea hivi.
Huyo ndo tunaanza na yeye.
Hata dakika hii.
Unasikia? Huyu juu unaongelelea nani?
Unajua ni watu wangapi wanakujanga hapo wanaongeza nguvu? Hiyo ni nguvu gani yako naye? Ni nguvu gani yako naye?
Na kuhurumia tu jamani.
Ni nguvu gani yako naye? Sasa tuseme sasa ni nguvu.
Acha wazimu waongee.
Wewe unajua nguvu zenye niko nazo?
Wacha robokwe.
Unajua ni nguvu zenye niko nazo zinakaa kiasi gani? Hivi unaanza kusema sijui nye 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 nye.
Ujue umeanza kuroboka.
Unajua unajigamba sana
Na wewe pia uko na mdomo sana.
Umeanza kuroboka.
Venye nimesema kwanza wewe ni mke wangu hufai kuongea hapa ni
Nani ni mke wako?
Nani?
Mke wako wewe?
Nani?
Kwa nyumba unipikie.
Wacha nikwambie, anaitwa aje huyu mtu?
Mimi?
Nimekuwekea huko.
Bwana huyu ex husband ya sister yetu anaitwa nani?
We. We,
Huko
Nani?
we kijana.
Pate na huko.
Wacha kunikosea heshima. Wewe, wewe.
Wewe wacha nikuambie, unasikia? Heshima idumu kwa Unasikia?
Una heshima. Hiyo ni matusi.
Heshima idumu tafadhali.
Eh?
Eri
Wewe ni mtoto mdogo sana.
Akiwa kwa boma
Sisi atuambie maneno yote anatuambia.
Mbona unanitusi?
Lakini usijaribu kudisrespect mama yetu mbele yetu tafadhali.
Kwa kimila yetu hatuna hiyo tabia. Eh?
Tufanyie kila kitu yenye unaweza tufanyia mimi na ndugu yangu.
Umekubali.
Lakini anipe heshima.
kwa mama yetu. Please.
Eh?
Huyu jamaa amekuja hapa kuongea, like amekuja una bluff, you're bluffing.
First of all.
Hmm? Unaongea mingi kuliko chenye. Kama unataka kufanya kitu, fanya.
Fanya.
Juu hivi karibuni utang'oa hizo mwili zote umefika hapa kwa hii boma. Utaenda nazo.
Sasa unajua wewe unajifanya hapa hivi na wewe juzi juzi tu hapa, juzi juzi tu hapa hivi
Kenye nakuomba ni usijaribu mama yetu tafadhali.
Eh?
kwangu umeisha. Ulikuwa unalia kila mahali.
Anipatie heshima.
Ati anasema mbele yetu ati wewe ni bibi yangu ufai ku we koma mama yetu na umkome
Sasa hapa hivi Na utafanya nini?
Usirudie.
kabisa tafadhali.
Wewe, nyinyi
Usirudie tena.
Juu sisi
kwa msitu
Usirudie.
Sisi tunajua mwenye amesimama na sisi hapa sahi, hata hako hapa na sisi sahi, hakuna kenye unaweza tufanyia.
Nani huyu amesimama na nyinyi hapa?
Hakuna kenye utatufanyia.
Hakuna.
Hakuna.
Ungejua ile kitu niko nayo hapa hivi hata ungeongea wewe. Umeshinda hata bunduki. Una nini hapa hivi ati mama yetu, mama yetu, mama yetu.
Mr. Sam.
Mama yenyu kinu gani?
Mr. Sam nini?
Unajua,
Mr. Sam nini?
Unamuita Mister.
Ati Mr.
Unamuita Mister.
Eh.
Hey.
Unataka kufanya.
Mwite mchawi.
Ati Mr. Sam.
Mwite mchawi.
Kama ni kutuzungusha
Wacha kumpea jina ya heshima hivyo.
Unaona Mister, unaona wewe kwanza uko na nini?
Anamsifia nini?
Hauna adabu hata.
Unaona hata ile mwili vile ilikuja
Unafaa muanze kuniita baba.
Eh?
hapa ni kama yeye ndiye alileta ile Yeye ndiye alituma ile mwili ikakuja jana na hizo manguvu zake, lakini kwa sababu sisi
Yeye ndiye alileta ile mwili ukweli. Eh.
Wewe.
tumeamini ile nguvu ya
Wewe
Ya Mungu.
na Mungu mwenye ako ndani ya Mark na akakuja akatutakaza na
And we believe.
Yes.
And we believe.
Haki kulingana na ile nguvu yote iko ndani ya Mark, alikuja akatuombea katika jina la Yesu. Huyu ndio Mungu anaishi ndani yake. Hizo nguvu zako hakuna mahali zitatufuata, hakuna mahali itatupata katika jina la Yesu.
Wewe kwenda huko na hiyo jina la Yesu na nguvu ya fanya hivi. Tokeni hapa mnaniwestia time.
Unatufukuza kwa baba yetu.
Hatutoki.
Pita hapa.
Hatutatoka.
Leta panga.
Unatufukuza kwa baba yetu.
Hatutatoka.
Wachana na mama yetu.
Hatutatoka. Hatutoki.
Mwanaume mzima yende kwanza tena.
Tutakuwekelea hizi viti.
Harakisha. Wewe.
Tutakuchapa na hizi viti.